Nadhani draw ya Tunisia imefufua matarajio kwa Watanzania wengi kwa sababu ni muda mrefu hatujapata nafasi ya kushiriki katika hatua ya 16 bora, lakini kutokana na performance nzuri ambayo ameonyesha wachezaji pamoja na ubora wa kocha tumepata matokeo mazuri ambayo yametufanya tumeenda hatua inayofuata. Matumaini kwa Watanzania ni makubwa. Tunashukuru Mungu kwa nafasi ambayo tumepata na tuna matarajio makubwa zaidi ambayo tumeyapata sisi kama Watanzania ambao tunapenda nchi yetu na tumevutiwa na matokeo ambayo Tanzania imepata. Ukiangalia tangu tunaanza, si kwamba tumeenda kilele mama, ni ubora na mabadiliko ya kikosi chetu ambayo yameonyesha. Ukiangalia kwamba tumepata matokeo katika michezo yote mitatu ambayo tumecheza, japokuwa tumetoka draw michezo miwili na tumefungwa mchezo mmoja, lakini performance nzuri ndio imefanya tumepata matokeo hayo. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa na timu yetu ya Taifa Stars, tuna matumaini makubwa na kocha pamoja na wachezaji. Wasivunjike moyo, waoneshe ubora ule ambao wameuonesha katika michezo hiyo mitatu. Nadhani chochote kinaweza kutokea kwa sababu tunaona mafufuo mengi katika timu nyingi ambazo zimeshiriki katika nafasi hiyo na imefanya vizuri, na Tanzania imewashtua watu wengi kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana na timu yetu na tunaiombea Taifa Stars ipate matokeo mazuri dhidi ya Morocco.
Sasa nini ambacho wanakiona Stars?
Nadhani kocha ameona pale ambapo sisi tumekosea mpaka kufika hatua hii. Makosa hayo yeye kama kocha ataangalia kwa jicho lake na ataweka sawa. Na imani na kocha Gamondi kwa sababu ni wachezaji ambao anawafahamu, wengi wao anawafahamu, ni wachache ambao hawafahamu kwa sababu hakuishi nao kwa muda mrefu. Akina Miloshi ni watu ambao wametoka nje lakini sio kwenye ligi yetu. Lakini kwa performa ambayo ameiona kwa wachezaji wote ambao yeye amewachagua, tuna matumaini kwamba atarekebisha pale ambapo amekosea na tutapata matokeo mazuri zaidi ambayo tofauti na hayo matatu ambayo tumepata. Nimaliza? Kwa jina langu naitwa Aisha Hamisi.
Imani na mchezo dhidi ya Tunisia, naamini mwalimu alikuwa anajua nini anachokitaka kwenye ule mchezo, ingawa kwa mashabiki wengi waliamini tofauti. Kwa mfano, ukiangalia watu wengi wanaobeti hawakuipa Tanzania, waliamini kwamba tunaenda kupoteza, ila kwa madakika 90 zimeenda kuonesha kwamba mwalimu na wachezaji walikuwa wanataka kitu gani kwenye mchezo dhidi ya Tunisia. Walitutangulia kwa kutufunga goli la penalty, tumerudi tumesawazisha na tukabalance mchezo mpaka mwisho na kupelekea tumeenda hatua ya 16 bora. Ni jambo la kumpongeza mwalimu, lakini jambo la kuwapongeza wachezaji na Watanzania ambao wanaisupport timu ya taifa kwa kile ambacho tumekipata, kwa sababu ni mara ya kwanza kama nchi kwenda kwenye hii hatua, hatujawahi kwenda. Kwa hiyo imani ya kwenda mbele, nini tunachokitaka, naamini mwalimu na wachezaji sasa hivi morali na motisha yao iko juu sana kisaikolojia. Huenda pengine walikuwa hawaamini kama watapiga hatua ya kwenda walipofika. Mimi nakusikiliza wewe, unanitoa kwenye mchezo.
Hiyo na rekodi, tuendelee.
Au unaweza ukaendelea kwamba
matumaini yetu kama Watanzania baada ya kupata nafasi hiyo
tutafanikiwa kusonga mbele au pengine tusiwe na mategemeo makubwa?
Matarajio ni makubwa, lazima yawepo, kwa sababu mchezo wa soka ni mchezo wa malengo. Naamini mwalimu na wachezaji wanajua nini Watanzania wanachokitaka, ingawa tunakutana na timu ambayo kwenye renki imetuzidi sehemu kubwa sana, lakini lolote linaweza kutokea. Sio sisi wa kwanza kufuzu kwa kupita kwenye timu ambayo ilikuwa bora pasipokuwa na matokeo mazuri ya ushindi, alafu ikafika fainali ikafanya vitu vingine. Kwa hiyo chochote kinawezekana, ila cha kwanza sasa hivi malengo ni kujua timu tutapata nini Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya Morocco.